Tarehe 19 ya mwezi wa 4 ndani ya mwaka 2024. Karibu sana ndani ya PMTV, tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo. Kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo, namna gani ambavyo tunaendelea kuwasikiliza watani wa jadi kutokea pande zote mbili, Simba pamoja na Young Africa, namna gani ambavyo wamejiandaa kuelekea siku ya kesho. Siku zimekwisha isha, tarehe 20 ni kesho tu nitavozungumzia kwanza sasa hivi, namna gani majira ya saa 11 kamili pale katika dimba la Benjamin Mkapa nyasi zinaenda kutikisika. Watani wa jadi kutokea Kariakoo, Simba pamoja na Young Africa wanaenda kumenyana pale. Alama tatu zitabaki kwa nani? Tutaenda kuyashuhudia pale mara baada ya kutamatika kwa mchezo. Mimi naitwa Kaina, lakini kukumbusha kwamba PMBet Premaster anakuambia endelea kubaki na wao. Tofauti ni mkubwa zaidi ambao PMBet wanakusogezea, promotion ni nyingi zaidi, lakini promotion kubwa mwana ndani kupitishia siku hii ya leo hapa ni Super Sport ambao wanakuambia tabiri michezo yote ambayo utaiweka pale. Wazee wa mikeka, shona mkeka wako vizuri, lakini utofauti wa kuvuna pesa ambayo utaitoa katika mkeka ambao umeushona. Lakini PMBet wanakuletea promotion nyingine kabisa, pointi kubwa ambazo utazivuna, unaingia ndani ya leaderboard ambao mwisho wa siku unaingia kwenye draw ya kujishindia gari kali aina ya Toyota IST. Ni ukubwa kiasi gani hivi PMBet wanakusogezea ushindi wewe tu. Website ni moja, www.pmbet.co.tz ama pmbet.co.tz. Twende sasa tukajivunie mikwanja zaidi na ndinga zinamsubiri mwenyewe. Nipo na Last Boni. Huyu ni shabiki na mwanachama Young Africa. Najua tukiongeaga na Last Boni tunakuwa na vitu fulani hivi tunategemea kuvisikia hasa siku kama ya leo. Utofauti ule wa wazee nategemea ningeuona kwanza kutoka kwako, lakini mpaka sasa hivi maandalizi si bado, ama namna gani ambavyo umejiandaa kuingia kesho na wazee day?
Shughuli ya mzee hatumwi kijana. Hii tunasemaje? Hatuwapi kodi. Hii watu waje uwanjani waje waone kazi ya wazee. Yaani makolo wamejichanganya na katika kati ambazo wamekuja mbaya ambazo Yanga tutakiwa kuambiwa jambo lolote ni huu wakati ambao wanakuja kucheza na sisi. Nilitegemea labda bodi ya ligi hapa katikati TFF wapige mchezo tarehe, lakini haujapigwa tarehe.
Mmepewa muda.
Kaina hii nakuibia siri. 2, 12, 20, 22, mwezi wowote unaojua wewe wa kwanza mpaka wa 12 Simba hatoki katika hizo tarehe.
Yaani ikiwa mbili mbili
Hatoki. Ila sasa ukishaona mchezo wa dabi ya Kariakoo umeangukia Jumapili, tarehe hazigawanyiki. Jua huo mchezo Yanga tunaenda kuteseka, tunakosa matokeo. Lakini kwanza tarehe inagawanyika 2, 12, 22, 20, hawatoki ndugu yangu.
Mnazigawanya.
Yaani hizo wameyatimba ao makolo.
Wameatimba. Wamekuja wakati mbaya.
Wamekuja wakati mbaya, wamekuja wakati funga funga Joseph Gide, striker la magoli limepata confidence kwenye magoli mawili aliyowafunga dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa nadhani wamekuja katika nyakati Clement yuko form, Gide yuko form, Stephane Aziz Ki kiatu anakitaka, Pacome Zouzoua ndo kwanza anakuja na utamu wake kutoka majeruhi, yao watola kwa siao, ule mguu wake bado hujatumia nguvu nyingi kuweka zile assist. Nadhani anaanza alipoishia kwenye dabi ya Kariakoo, aliweka assist.
Naenda kufanyia majaribio.
This time ya kesho namaanisha anakuja kuandikisha assist nyingine akiwa anatafuta kuongoza msimamo wa watu wenye assist. Azizi akitaka kuendelea kuongoza msimamo wa watu wa kiatu, Master Gamondi akitaka kuongoza msimamo pale kwenye timu zote za ligi kuu ya NBC.
Mwalimu bora.
Kwa nadhani tegemea kuona mchezo mzuri sana sana sana. Yanga tunakuja with a full of confidence.
Sawa, tumesikia kauli ya Mwalimu Miguel Gamondi ameizungumza siku hii ya leo ya maandalizi ya mchezo. Amesema kwamba kitu kikubwa ambacho anawasihi wapinzani wake ambao ni Simba waje kwa kuangalia mchezo, na kama wanataka matokeo waje kwa heshima kubwa, lakini sio waseme wanakuja kulipiza kisasi cha kile ambacho wamekipata katika mchezo wa hatua ya kwanza, kichapo cha magoli 5. La sivyo wakija kwa kisasi, anasema kuna makubwa yatatokea. Pengine unaamini kauli ya Mwalimu Miguel Gamondi ya kesho jaa hivi inaenda kuashiria kwamba kesho Jangwani ushindi uhakika?
Hasa huyo ni kocha ameshinda na wachezaji hii wiki nzima, anaamka nao, anakula nao, anaenda nao kwenye training session, anakuambia hivyo. Mimi shabiki nikuambie nini kitu gani kingine cha kukuaminisha? Unajua siku zote kisasi ni haki, ila kwa anayestahili. Kwa nadhani kama wanadhani ni wakati wa kulipa kisasi waje. Na ukinikumbusha mara ya mwisho back to back ya 5 plus kwenye dabi ya Kariakoo ni lini? Hata kwenye kumbukumbu na kwenye vitabu hakuna. Hakuna hayo mazingira eti umetoka kupigwa 5 uzirudishe 5 au Yanga tukamfunge tena Simba 5. Ni uongo. Yaani hizi 5 tunachukua ka break kingine kama cha miaka 3, 4, 5.
Tunakuja kuzirudia.
Tunakuja kuziona labda tunaweza tukarudishiwa sisi au tukawarudishia Simba. Ila
Wanasema kwanza nini Simba fungu mara mbili, hii kweli?
Simba anafungwa mara 2, mara 3, mara 4 mpaka mara 5. Mimi na uhakika Tanzania Prison wakija kucheza tena na Simba, Simba anaenda kupasuka. Kwa hiyo notion yako ya kusema eti kwamba Simba afungwi mara 2 ifute, kwa sababu tuna kikosi cha kumfunga Simba sio tu mara 2, mara 3, mara 4 mpaka mara 5. Nadhani Tutaenda kwa kuwaheshimu kwa sababu ni football, lolote linawezekana. Ndani ya dakika 90 mpira unadunda. Diarra anaweza akafanya mistakes, amepigwa kimbola macho hayaoni na hivyo watu wameenda Zanzibar, mpira ukaingia kwenye nyavu. Job anaelewa, yani anaangalia hivi anaona tu mpira uko kwenye nyavu. Mazingira kama yanatokea. Kwa hiyo nadhani naheshimu bado matokeo ya aina tatu ya mpira wa miguu: kushinda, kufungwa, kudraw, lakini Simba kufungwa pako pale pale kwa sababu kikosi chetu ni bora kuliko cha kwao, mwalimu wetu ana mbinu kuliko mwalimu wao, mashabiki wetu tuna nguvu kuliko mashabiki wao, mashabiki wetu ndio sisi na sisi tutakuwa ndio wenyeji wa mchezo.
Mmewazidi vingi
Sasa nyumbani kwangu, kama nyumbani kwako nilikuja nikala na nikamaliza nikamwaga na maji na nikaondoka na nikaoga. Sasa kwenye nyumbani kwangu nitakufanyiaje? Nyumbani kwangu ndio utaishia kukaa kwenye banda la kuku. Kwa hiyo nadhani ni wakati ambao Yanga tunaingia kwa confidence ya hali ya juu na tunaenda kupata matokeo. Hizo mnazozisikia mtaani, kuna nyakati sijui Yanga anakuwa mbovu anamfunga Simba mzuri, Simba mbovu anamfunga Yanga mzuri.
Wanasema
Kwa dabi ya tarehe 20 haipo Aprili, yani haipo. Yani haipo.
Kwa fini hizi kauli za kishujaa naziona sasa hivi Jangwani zipo nyingi kweli. Captain Papa ama niseme si Captain Shark Dickson Job naye amesema hivi.
Big brain defender.
Amesema hivi kitu kikubwa ambacho wanaenda kukifanya tarehe 20 ni kurudisha ama kuilinda heshima ya wazee wao, kwa sababu ndio mchezo ambao umebebwa kwa Wazee Day. Lakini kitu kikubwa anachoiangalia Simba kwamba anaiona anakuwa na matumaini makubwa sana ya kuvuna alama tatu katika siku ya kesho. Namna gani ambavyo kauli ya mchezaji, tukisikia kauli ya mchezaji mwakilishi ya kwamba wachezaji wote ndio kauli zao, hii inaleta sheria gani siku ya kesho?
Yeye ndo kaka kiongozi, yeye ndo anajua wachezaji wenzio wanaamkaje, wanakulaje. Kwa hiyo nadhani ni kauli ambaye ametoka nayo Victor na amekuja ameiongea. Na ukimwona tu kwenye press amekuja Dickson Job. Aha.
Maisha hiyo.
Simba kwenye press kaenda nani? Nikupe kodi. Simba kwenye press kaenda nani?
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Yaani ukishamwona Dickson Job kaja kwenye press hiyo mechi, kweli mechi ya wazee. Job kaja kwenye press, Simba wameyakanyaga, wameyatimba. Yaani ukishamwona big brain defender amekuja, captain.
Kaenda kuwakilisha.
Mara nyingi tunajuaga hapa wachezaji ambao hawatumiki ndo wanaenda. Kuna nyakati Simba unamuona sijui Israeli na achezi, kuna nyakati unamuona Zawadi Mauya huku Yanga na achezi. Ukiona mchezaji ambaye direct anainvolve na mchezo anakuja kwenye press conference, hajaongea msaidizi, kaongea Gamondi, kocha mwenye timu, kaka kiongozi kwa wachezaji wenzie kwenye ndugu yangu, this time wameyatimba, tumezamia. Shak mwenyewe juzi alikwambia wameshinda alama 3 pale kiwanjani, lakini kwao wanaziona kama 5 kwa sababu mbili wenyewe wanajua walizipata wapi. Kwa nadhani Shak ameongea, amemaliza kila kitu.
Anakuwaga na maneno ya kishujaa siku hizi.
Kikosi chake anakiamini, anaamini wachezaji wake. Yaani yeye mwenyewe anajiamini, akikaa pale center back anajua kabisa hapiti mtu. Kwa nadhani kesho wanaenda kutupa dabi bora sana. Mpira unadunda sofa kama ninavyokuambia, Kibu kama unavyomuelewa afungi, lakini akifunga amefunga kwenye dabi. Nadhani alifunga kwa sababu alikuwa ni mgeni.
Alikuwa wa moto sana.
Alifunga kwa sababu alikuwa ni mgeni rasmi, tukamwachia atambe, tamba pande zako pande zetu hautambi.
Ile moja.
Tukaja tukamjibu na 4 nyingine ikawa 5-1.
Aliwafunga tu ya mchezo ulioisha.
Ndio nakwambiaje, mnakuwa mnamuimba Kibu kila siku. Oh, Kibu, Kibu, Kibu anawafunga sana Yanga. Kuna mtu anaitwa Max Nzengeli, dakika 45 amewafunga Simba magoli 2. Huyo Kibu mnayemuimba mechi 2 za dabi ya Kariakoo ndiye amefunga magoli 2. Yaani yeye ametumia dakika 180 wakati Nzengeli ametumia dakika 45 kufunga magoli 2 kwenye mchezo wa Simba. Kwa hiyo hapo utajua nani mkandaji, nani mkandaji. Hiyo ukiamua kumuita Kibu mkandaji ni wewe peke yako na sababu zako. Lakini niwaambie tu wana Yanga waje kiwanjani. Hii mechi bado haijaisha. Tunajitamba huku tunaongea tuna kikosi bora, lakini hii ni dabi. Simba wameambiwa wenye roho ngumu ndio waje kiwanjani. Nafasi za watu wenye roho za ovyo ovyo, roho ambazo sio ngumu ni za kwetu kuzijaza. Tukaitoe dabi ya Kariakoo kuwa wiki ya mwananchi. Kwa nadhani wana Yanga ni watu wasikivu. VIPA imeisha, B tulikuwa tunaangalia kwenye system ni kama obvious mpaka jioni na kwa imeisha. Mzunguko wetu tunajua siku ya mechi, hata kama mtu alikuwa ana plan ya kwenda kwa, hata wenye roho ndogo, hata wenye roho ndogo watakuja mzunguko wakikuta VIP zishaisha.
Inaisha siku hiyo.
Kwa nadhani tunaenda kuiona wiki ya mwananchi ndani ya Kariakoo dabi.
Sasa nene Last Born, huu mchezo wa dabi ni mchezo ambao unabeba mambo mengi zaidi. Tunaambiwa kwamba ni mchezo ambao pengine kuna watu wanakuja kutazamwa viwango vyao, ubora wao wa kunyofolewa katika klabu ya Young Africa.
Na makocha wengine wanakuwa na mchezo wao kwa utazama, wakifungwa wanaondoka, wakishinda wanaendelea kusalia salia.
Mchezo wa tathmini kumbe huu.
Sasa mchezo uliopita mtu kala benchi, mchezo huu kwa nini asiufanyie tathmini kama yeye anaweza kaondoka? Wewe unaona mechi imeisha, mtu kakaa dakika 5 pale anafikiri, yani wachezaji wake wameondoka, basi la timu limeondoka, yeye bado yuko kwenye.
Wanasema kiufundi zaidi.
Ndio nakwambia. Sasa mechi iliyopita amekaa benchi. Mechi hii anaanzia jukwaani.
Mechi iliyopita si kocha amekaa benchi, mechi imeisha. Hii sasa anaweza akatoa maelekezo akiwa yuko jukwaani. Tunamtakia kila laheri aje. Roberto Oliveira Robertinho alishasifiwa ni Mr Objective. Hajawahi kuifunga Yanga, lakini kwenye mechi ambayo amefungwa na Yanga alipigwa kipigo cha Shurbel. Yaani unapigwa unaridhika mpaka unaenjoy mpaka unakosa sababu. Kwa nadhani benchi kaje kwa umakini zaidi. Lakini bado nabaki kwenye msimamo mkuu. Dabi ni dabi, dabi haina mwenyewe, japokuwa Yanga tuko vizuri na asilimia za kushinda hata kwenye makampuni. PMBet nimepita leo asubuhi.
Ndio.
Yanga tumepewa odds chache kuliko Simba. It means ukipewa odds nyingi hauna uhakika wa kushinda. Kwa hiyo kwenye hii dabi Simba hana uhakika wa kushinda. Kwenye football lolote linatokea anaweza akashinda, lakini kiuasilimia za kushinda Simba ni chache kuliko za Yanga. Nategemea kuona tu mchezo wenye mbinu kubwa, ni kama title contender versus defender. Simba atakuja kuzuia zaidi wakishambulia kwa nyakati. Yanga tutakuja zaidi kucheza mpira kwanza, sisi ndo wenyeji, tunataka alama tatu kuweka gap liwe kubwa, kuhakikishia ubingwa mapema. Na ni dabi ambayo nakuibia siri, ni dabi ya mwisho ambaye atafungwa anakaa na maumivu hayo ndugu yangu mpaka ligi ije ianze, kwa sababu hawa Simba ninavyowaona kwa mwenendo wao na Azam na Mashujaa ninavyowaona kule kwenye ligi, wana hatihati hata ngao ya jamii wasishiriki.
Ya kudumu.
Sasa Simba ukishamfunga sasa hizi mpaka ije mzunguko wa kwanza ligi inayokuja ni mbali, maumivu ambayo atafungwa atabaki nao muda mrefu. Na Yanga tuyatake hayo maumivu. Tunataka tukashangilie ubingwa wetu tukiwa tumempiga nje ndani, tunataka tukashangilie ubingwa wetu tukiwa tumempasua zaidi ya goli 8 plus. Zile tano ziko kabatini, tano ziko kabatini, kuna tatu nyingine tunazitafuta.
Kuna tatu zimebaki.
Na akikaa vibaya anarudi tena, yani hii ndio nakuibia.
Hiyo ndo msemaji wenu kakataza hiyo. Alikaa akasema msiingie mkienda kuamini kwamba kuna tano zingine zinaenda.
Ali Kamwe anaongelea wasemaji, anaongelea wasemaji kwanza, ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Anatuongelea sisi mashabiki wa Yanga, anaongelea wachezaji wa Yanga, anaongelea viongozi wa Yanga. Kwa hiyo akiwa anatoa zile kauli zake, ujue hapa ameongelea wachezaji, hapa ameongelea kina nani. Hiyo kauli alikuwa ameongelea wachezaji na benchi la ufundi. Sisi tunawaambiaje Simba wakikaa vibaya ndio itaenda kuwa timu ya kwanza kwenye msimamo wa tano. Unajua kuna msimamo wetu Yanga tunawafunga watu 5-5. Simba anaweza akarudi tena, yani timu mbili zikawa kwenye msimamo mmoja. Kwa hiyo nadhani wawe makini sana. Kibu na yeye kesho nadhani tunampa kamati maalumu ya ulinzi. Yaani bora tufungwe lakini sio tufungwe na Kibu. Yaani hii hatuitaki tena. Yaani mchezaji aende mechi tatu mtawaliwa anatufunga. Hatuitaki. Kibu kesho tunamwekea kamati ya walinzi, tena sio kamati tu, kamati kuu. Kesho kama alivyokuwa mgeni rasmi akaondoka kiwanjani na machela, kesho anaweza tu miguu ikawa kama bata maji sitembee. Yaani kesho tunamwekea kamati ya walinzi.
Hizo njama mnampangia au mnamuogopa?
Ndio nakwambia sasa. Kibu sisi tunajua atakuwepo. Yaani katika mchezaji ambao wa Simba ungetuambia hata line up itakuja tu kiwanjani bila kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua Kibu na Saido atakuja kiwanjani kucheza mechi ya dabi ya Kariakoo.
Kitu ambacho nilikuwa nataka nijaribu kukuuliza na nahisi kitakuwa cha mwisho kwa siku ya leo kuzungumza hapa ni kuhusiana na Clement Mzize. Clement amekuwa midomoni sana mara baada ya kusidikika kuna ofa nyingi ziko mezani zinamhitaji Clement Mzize, akiwemo Azam FC, lakini pia na timu mojawapo kali zaidi.
Alan wa Mzize. Alan wa Mzize. Mweza.
Lakini namna gani ambavyo mnaangazia kulinda ubora mshambuliaji wenu huyu, ikiwa sasa hivi mabadiliko siku hadi siku mnazidi kuyasifia kutoka kwake?
No doubt Clement Mzize ndo upcoming player ambaye yuko kwenye ligi yetu, anafanya vizuri, anafanya poa sana. Last season ndo mchezaji mdogo amecheza finali ya CAF Confederation. Ana medali ya CAF Confederation kwa umri wake ule, ameipa Yanga alama tatu muhimu kwenye mechi kadhalika za ligi kuu. Msimu jana amekusanya karibu alama 9 peke yake. Msimu huu ana alama karibu 9 peke yake za magoli yake, kutupa alama. Kule FA ana hat-trick ndo anaongoza nadhani kwa wafungaji. Kuja kwenye mashindano ambayo tulihamisi muda mrefu, takriban miaka 25 tulienda katika mashindano ya CAF Champions League, si ndio? Clement Mzize kwenye mechi ya Al Merrikh kule Rwanda amefunga, mechi hapa nyumbani amefunga. Kwa hiyo ina maana ni mchezaji ambaye ameturudisha kwenye makundi baada ya miaka 25. Ubora wake ni mkubwa, ndio maana zile kelele hapa katikati kukosa chance kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns, mimi nilikuwa nawashangaa watu. Ni mchezaji ambaye anakuofa pale kwenye timu. Kuna mtu kama Joseph Gede, kuna mtu kama Kennedy Musonda ambao majukumu mama walisajiliwa kwa hela nyingi kuja kutimiza majukumu ya kufunga magoli, ambao wakawa wanasuasua. Mwalimu akamchukua Clement Mzize kule Yanga B akamleta kwenye senior team. This season anacheza kama season yake ya kwanza akiwa full, kwamba kwanza imeanza mpaka inaisha yuko kwenye timu kubwa, anaendelea kufunga. Sasa wewe unampa pressure kwa sababu amekosa dhidi ya Mamelodi. Mamelodi kucheza Clement ni jambo kwanza la kushtua kabla ya kushtua kukosa nafasi. Kwa nadhani niliwaambia watu wasimtie pressure, ubora wake unaonekana. Matajiri wa Chamazi wanataka kuweka mzigo. Sisi uzuri
Sikia anataka kufanya barter trade bwana.
Yanga sisi Mzize hatumuuzi. Utaamua kuja kumchukua kwa mkopo wa shingapi?
Ila kumuuza sisi Mzize hatumuuzi, one of the best, one and only striker ambaye Watanzania tu sio Yanga tunajivunia. Sasa nadhani huyu atakuja kuwa zaidi ya Boko. Hapa katikati Boko amefanya vizuri, tumemuimba kama mzawa na striker kama kaka kiongozi. Nadhani huu ni wakati wa Clement Mzize kupikwa na sio kutiwa pressure za baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba. Kwa nadhani kama ataenda Azam ni jambo zuri, kwa sababu Yanga tuna mpango wa kumshusha huyo funga funga. Huyo funga funga ambaye atashuka.
Funga funga nani? Nasikia mnataka kama mchukue Dube eti.
Nadhani Akija Dube inshallah, lakini tuna mwingine ambaye ni mzuri kuliko hata Dube.
Wa kimataifa.
Wa kimataifa. Sasa kwani Yanga unatuonaje?
Sekondari kuna Agwede pale, kuna Kennedy Musa.
Nyie waandishi wa habari, wachambuzi hamridhiki. Timu inashinda 5, mnasema Yanga haina wafungaji. Mnataka tu muone Mzize na Gede wakifunga ndio mridhike. Tunawaletea funga funga. Na hii dabi ya Kariakoo, kuna mtu ukiacha Nzengeli kupata mawili na ile penalty kuamua kumpa aende akafunge hat-trick avunje rekodi ya King Kibadeni. Nadhani huu ni wakati sahihi wa kuifuta hiyo rekodi ya King Kibadeni ya kufunga hat-trick kwenye dabi ya Kariakoo akijiona peke yake kwamba hamna mtu anayeweza. Tunamwambia kuna mtu anaitwa Magic Man Stephane Aziz Ki anaenda kufunga. Nadhani hatutawafunga nyingi, lakini Okra kambani ni lazima. Yaani ni lazima, si mlevi. Tunataka mlevi anywe pombe kwenye dabi ya Kariakoo. Hii tunataka iwe official. Na Okra utamu wake akitokea benchi. Kwa nadhani atatokea benchi muda Simba wamechoka, muda ule muda ambao Kapombe anaemaga Zimbwe, ndo tunamleta Clement Mzize, tunamwambia ingia na Augustine Okra Magic. Watu wanaenda kukimbizwa back to back, yani ni dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo tegemea kuona dabi nzuri ambayo Simba wanaenda kuzuia, Yanga tunaendelea kushambulia na ndo title contender. Kwa hiyo nadhani watazuia we, lakini mwisho wa siku wanaisumbua mahakama, mpira utaenda tu kambani. Asimame golini waliomsafirisha kwenda Zanzibar, nani Ayubu anaitwa La Crane, asimame Ayubu, asimame Ali Salim, asimame hata Ahmed Ali, tunaenda kupata matokeo. Kuruka ruka kwa marage ndo kuiva kwake. Wameisumbua tu mahakama, kuwapandisha wachezaji boti, kuwapeleka kule, kuwavusha, kuwarejesha waje kwenye dabi ya Kariakoo. Kuna sehemu tulivu kama Morogoro, Makambako kule sehemu wangeenda kujifichia.
Mwalimu ndo kapendekeza visiwani, anataka ubaridi fulani.
Sasa na matokeo mwalimu atayapendekeza. Mimi nadhani tusubiri kesho kuona nini kitatokea, lakini ni mchezo ambao wachezaji wetu hawana excuse yoyote. Mimi baadhi ya niliobahatika kuongea nao nimwambia jamani, Pacome sijabahatika kuwasiliana naye.
Pacome yuko fiti.
Job Kibwana, Kibabage, Mzize, nimwambia jamani hii mechi Aucho sijawasiliana naye.
Job yuko fiti.
Nimwambia hii mechi bwana haina excuse. Mkitufungwa msije mkatuambia sijui ni dabi sijui matokeo. Yaani hii mechi ni lazima mkashinde ili kutetea ubingwa. Tumetolewa na Mamelodi, hatujapata furaha yetu tulioizoea hivi karibuni. 5-5 zile tujaziona, amsha amsha.
Matano ishakuwa desturi.
Mwanza tumecheza kwenye matope, tuja enjoy. Mchezo wa kuenjoy ni wa kesho na tunaenda kuenjoy.
Sawa, tunamaliza hivyo na Last Born ama Kevo. Huyu ni shabiki wa Young Africa ambaye anazungumza ya kwake kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya kesho tarehe 20 pale katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 11 kamili za jioni. Namna gani ambavyo tunaenda kushuhudia ladha ya kandanda ya ligi kuu ya NBC kutoka hapa nyumbani, Young Africa akimkaribisha hasimu wake, mpinzani wake kutoka Kariakoo, Simba Sports, na tunafahamu ladha ya dabi siku zote itabaki kuwa dabi tu. Mimi hata nikwambie tu PMTV tutakuwa mubashara kabisa kuletea yale matangazo yote ambayo yanaendelea, matukio yote makubwa makubwa tutakusogezea kupitia PMTV ndani ya YouTube channel yetu kama PMTV TZ. Lakini nikukumbushe kwamba PMBet wanakuambia hivi, shilingi 500 tu, ni kiasi kidogo sana cha pesa tukitafsiri, lakini ni pesa ambayo inaweza kuletea matumaini makubwa sana katika maisha yako. Namna gani ambavyo utaweza kuitumia vizuri kupitia PMBet promotion ya Royal Win Plus, ambapo unaweza kucheza michezo yote ya kasino kwa kiasi hiko tu shilingi 500, lakini ukawa miongoni mwa wale washindi ambao wanaondoka na ndinga kale na Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Vipi ukiwa miongoni mwa kuibuka washindi wa siku hii ya leo na kuchukua gari hiyo? Ni wewe tu kuamua kupitia pmbet.co.tz. Bashiri sasa, cheza sasa, uishi kifalme zaidi. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram.